We're going to study tonight 7 golden rules for good nutrition.
Tunaenda kujifunza jioni ya leo kuhusu sheria nzuri 7 juu ya lishe bora.
Well, the first one is to eat a plant-based diet.
Sheria ya kwanza, kula mlo utokanao na mimea.
Eat an abundance of those fruits, vegetables, grains, and nuts.
Kula wingi wa matunda na mboga mboga.
And there are advantages of a plant-based diet.
Na kuna faida za vyakula vitokanavyo na mimea.
We'll just summarize those.
Tunaweza tukazifupisha.
It's going to lower blood cholesterol.
Itasababisha lehemu iwe chini,
A plant-based diet is going to lower high blood pressure.
itasababisha shinikizo la juu la damu lishuke,
A plant-based diet is even going to lower your risk of cancer
itashusha hatari ya wewe kupata saratani
and lower the risk of osteoporosis.
na hatari ya wewe kupata mifupa laini.
And it actually can reverse diabetes too.
Inaweza ikakuponya ugonjwa wa kisukari.
And it can reverse heart disease.
Inaweza ikakuponya ugonjwa wa moyo.
And it's going to give you more vigor and endurance.
Itakupatia nguvu pamoja na ustahimilivu.
And best of all,
Ya nzuri kuliko zote,
it can lengthen your life.
itakuongeza urefu wa maisha yako.
You can live longer, healthier, and happier.
Utaishi maisha marefu yenye furaha na maisha yenye afya tele.
Now, someone might be asking,
Wengine wanaweza wakauliza,
can a plant-based diet provide all the nutrients and protein?
chakula cha mimea tu, je, kinaweza kikatupatia protini ya kutosha?
Yes, we even get enough protein
Ndiyo, tunaweza tukapata protini ya kutosha.
with a wide variety of these foods.
Kula vyakula mbalimbali.
A plant-based diet contains all the nutrients
Vyakula vitokanavyo na mimea viko na virutubishi vyote.
we need for good health.
Virutubishi vyote tunavyovihitaji kwa afya yetu zinapatikana kwenye vyakula vitokanavyo na mimea.
All the carbohydrates, all the protein, and the vitamins and minerals.
Vyakula vya wanga, vyakula vya protini, vyakula vya vitamini na madini.
Why do we need protein?
Kwa nini tunahitaji vyakula vya protini?
Well, yes, we do need protein to build and repair our tissues.
Tunahitaji protini kwa ajili ya kujenga na kukarabati miili yetu.
But let's look at the daily recommended amount.
Je, tunahitajika kula kiasi gani kwa siku?
Men need about 56 grams of protein,
Wanaume wanahitajika tu gramu 56 peke yake,
and women need about 46 daily,
na wana wa kike wanatakiwa angalau gramu 46,
and children need about 13 to 34 grams daily.
watoto 13 mpaka 34 grams.
Now, the children will vary with age and size and weight.
Watoto itategemeana na umri wao na uzito wao.
But you ask, where can I get this protein in plant foods?
Utauliza, katika mimea nawezaje nikapata protini?
Well, you're going to get some from these good whole grains,
Unaweza ukazipata kutoka kwenye nafaka nzima,
some from that whole grain bread,
unaweza ukazipata kutoka kwenye shairi,
and some from these whole grain oats,
unaweza ukazipata kutoka kwenye mtama na uwele na ulezi,
and some from these beans,
kutoka kwenye jamii zote za kunde.
and all the legumes.
Unaweza ukazipata kutoka kwenye jamii zote maharage, njerege na choroko, na kutoka kwenye jamii za karanga.
And then you're going to get protein from nuts. There's even protein in our fruits and vegetables,
Hata kwenye matunda na mboga kuna protini.
at least 2 to 4 grams.
Unaweza ukapata za kutosha kabisa.
So we're getting plenty of protein.
Kwa hiyo tunapata protini inayotoshea.
Many people around the world get too much protein.
Watu wengi duniani kote wanapata kiwango kilichozidi cha protini.
So let's plan a balanced menu
Hebu tupate mlo wenye uwiano, tena kutokana na mimea peke yake.
on a plant-based diet. Let's start with breakfast.
Hebu tuanze na mlo wa asubuhi.
Well, you know, breakfast is very important.
Unajua kifungua kinywa ni muhimu sana.
So let's start with breakfast.
Hebu tuanze na kifungua kinywa.
And a good breakfast contains lots of fruit,
Na kifungua kinywa kizuri kina matunda mengi,
grains, nuts, and seeds.
kina nafaka, jamii ya karanga pamoja na mbegu.
So let's get something different than maybe you've had here in Africa.
Hebu leo tupate kitu kingine tofauti, si kile tulichozoea hapa Afrika.
We're going to make some French toast with no animal products,
Leo tutatengeneza mkate wa Kifaransa bila kuweka bidhaa yoyote ya wanyama.
made from these wonderful cashews
Utatumia korosho,
and some oats
utatumia shairi
and a little bit of honey and just a little bit of salt.
Utatumia kaasali kidogo, utatumia kachumvi kidogo, utatumia na maji.
And we blend it with some water. So let's blend this up.
Sasa hebu ngoja tuendelee kusaga.
It's all blended.
Hiyo imekaa tayari.
And now we've got this blended.
Na tayari tumeshaipata. Sasa tunaweka kwenye bakuli.
So we'll pour it in here.
Tunaiweka kwenye bakuli, na hiyo ambayo imekuwa hapo ni korosho pamoja na shairi pamoja na kasali kidogo na maji.
And all this is, is our nuts and some oats and some flavoring. And now we'll take a piece of this whole grain bread
Atachukua mkate huo wa brown, ataloweka hapo kidogo,
and dip it in here. And we will put it into, now we'll take this
na anachukua huo mkate ambao ameuloweka pande zote mbili, na tayari anaiweka kwenye frying pan,
and put it in the frying pan. And this cooked very fast.
na tayari hiyo inapika haraka haraka sana.
Here it is, all done, all done.
Tayari imeshapika. Haleluya!
And so we have a French toast.
Tunapika hewani hapo hapo.
So we'll put that on the plate.
Tayari tunayo kwenye sahani yetu,
And now we can put this one in here.
na tayari anaweza akachukua nyingine na akaendelea na hayo mapishi.
And we can cook that one.
Tayari tunaendelea bila kuweka mafuta namna hiyo.
So that one will cook. And now we'll put some fruit on this plate.
Na kwa hiyo sasa tutaweka vimatunda kidogo kwenye hiyo.
And so we'll put some pineapple
Kwa hiyo tayari kidogo tutaweka matunda, mananasi,
and some kiwi
na tutaweka matunda fulani yanaitwa kiwi, sio ya viatu, na tutaweka pia na papai kidogo,
and some papaya and another piece of papaya
na tutaweka na kipande kingine cha papai,
and maybe some of those good grapes that they have here.
na tutaweka na kazabibu keusi.
And then you have a plate for breakfast
Tayari tuko na sahani ambayo inafaa mlo wa asubuhi.
with lots of protein and grains and fruit and everything you need for breakfast.
Imejaa protini ya kutosha, iko na nafaka, iko na matunda, kila kitu unachokihitaji tayari kiko kwenye mlo wa asubuhi, na ni tamu.
And it's delicious and nutritious.
Na leo nakula mkate wa Kifaransa.
So let's see what else we need.
Na tuangalie nini tena tunataka.
Maybe some of these beans.
Labda kidogo ungeweza kuongeza na maharage.
And you can actually put some beans on some whole grain bread.
Unaweza ukachukua mkate huo ukaupachika juu maharage.
And we have what I call beans on toast for breakfast.
Tayari umeshaweka maharage yako juu hapo na unakula mkate wako,
And they are full of protein.
na zimejaa protini ya kutosha.
And eating beans at breakfast time
Na unapokula maharage katika mlo wa asubuhi
helps you to feel fuller longer.
unasaidia kula upesi, na mara nyingi huwa hiyo hatupendi.
So it gives you a lot of energy for the day.
Inakusaidia unapata nguvu kwa muda mrefu.
And then in all this wheat,
Na unaona hiyo ngano,
we have fiber, we have protein, we have vitamins and minerals.
ndani ya ngano kuna manyuzinyuzi, kuna protini na pia kuna vitamini na madini.
But you don't have that in the white refined bread.
Na hii hatuna. Ukishakoboa ngano hivyo vitu havipo,
The nutrients are taken out.
virutubishi vyote vinakuwa umetupa unapokoboa.
And in this whole grain bread,
Kwa hiyo katika huu mkate wa ngano isiyokobolewa uko na vitamin B1, na uko na B ya pili, na uko na B ya tatu, ya sita, na uko na B ya tatu,
we get vitamin B1 and B2 and B6 and niacin and also calcium, magnesium, iron, and even zinc.
na uko pia na madini ya calcium, na uko na magnesium, uko na madini ya chuma, uko na zinki humo ndani.
Look at all these vitamins and minerals.
Hivyo vyote viko ndani ya ngano.
But they're extracted when you eat the white bread.
Lakini marafiki zangu, kila mkate mweupe,
And whole grains are delicious and nutritious.
mkate mzima ambao haujakobolewa kwanza ni mtamu zaidi ya ule mweupe, na hivyo viko na nguvu nzuri,
And they have high energy. And they can actually lower the risk of heart disease.
na hiyo inaweza ikapunguza uwezekano wa wewe kupata magonjwa ya moyo.
And then I think we ought to eat some bananas.
Na sasa nafikiri hebu tule ndizi kidogo.
Oh, eat those wonderful bananas.
Kula hizo ndizi ni nzuri sana
Because they have fiber,
kwa sababu zina manyuzinyuzi, zina protein, zina vitamin B6, ziko na B3, na ziko na vitamin B3, na viko na vitamin B2.
protein, B6, they have niacin, they have thiamine, they have riboflavin, all those B vitamins we need for the nervous system.
Hizo vitamin B zote ziko humo ndani.
They even Vitamin C.
Na pia ziko na vitamin C, lakini pia ziko na madini ya potassium na viko na manganese.
And they have potassium and manganese. And why do we need the mineral manganese?
Na kwa nini tunahitaji hayo madini ya manganese?
Because it builds strong bones.
Vinakusaidia mifupa yako kuwa imara,
And it can even rebuild bones.
na vinaweza vikajenga mifupa ambayo inakuwa laini na ikapunguza magonjwa ya moyo.
And it can lower heart disease. So I ate my banana for breakfast.
Kwa leo nilikula ndizi yangu,
I hope you ate yours too, because they are in abundance here in Africa.
nafikiri na wewe ulikula yako, kwa sababu zimejaa tele hapa Afrika.
All over Africa, you can eat those bananas.
Kila mahali kuna ndizi, kuna ndizi.
And then you're going to get vitamin B6.
Kwa hiyo unaweza ukapata pia na vitamin B6.
And you know why you need the B6?
Unajua kwa nini unahitaji hiyo vitamin B ya 6?
Because B6 deficiency
Kwa sababu upungufu wa hiyo vitamin B6
is linked to inflammatory diseases.
inakuletea matatizo ya mauvimbe na mamioto.
So eat those bananas.
Kwa hiyo hii kula hiyo ndizi, ndo kula ndizi rafiki,
Lots of bananas. Because those bananas are going to give you lots of carbohydrates.
zitakupatia wanga wa kutosha
And that gives you energy.
pamoja na kukupatia nguvu, nguvu ya kutosha.
Lots of energy. Now, before my marathon,
Wakati kabla hajakimbia zile mbio zake ndefu,
when I ran 26.2 miles,
alipokimbia kilomita 42,
the only thing I ate was 2 bananas
kitu peke yake alichokula ni ndizi mbili kabla hajakimbia.
before I ran. And then I drank some coconut water on the way.
Alafu akaenda akanywa maji ya madafu,
And I ran that 26.2 miles,
akakimbia kilomita 42 na akaenda akavuka ule mstari, ule tepu ile, na akajisikia vizuri.
and I crossed the finish line, and I felt great.
Bado hujampigia makofi tu, na hiyo akawa amemaliza.
I felt energetic. So eat those bananas.
Kwa hiyo kula hizo ndizi,
They'll give you all the carbohydrates you need.
hizo zimekaa vizuri na wanga wa kutosha na nguvu,
And they're almost a perfect food.
na inakuwa ni chakula kabisa kilichokamilika na imekaa na nguvu ya kutosha.
They give you lots of energy. So here we have this beautiful breakfast.
Sasa hapa tayari tuko na mlo wetu mzuri wa asubuhi, na unaweza pia ukaongeza ndizi yako hiyo asubuhi kwa sababu ni nzuri sana.
And you could even add a banana to your breakfast because it's very good. And then what about dinner?
Hebu mchana tule nini?
Well, we want to have our protein.
Tunataka tuwe na protein kidogo.
And so we have beans or
Kwa hiyo hapa tumeweka maharage kidogo,
some substitute for meat.
na unaweza ambayo ni badala ya nyama,
And then we'll have some carbohydrates.
na tunatakiwa tuwe na wanga kidogo.
So let's have some of these good sweet potatoes
Kwa hiyo hapa tumeweka viazi vitamu,
and maybe some brown rice
na hapo tumeweka mchele wa brown, na tumeweka mboga,
and then some vegetables on my plate. And then with that, we need a salad.
na unakuwa na bakuli lako la kachumbari.
Every day we need something fresh.
Kila siku na kila mlo kula bakuli lako la kachumbari.
Just, it can be simple.
Ni kitu rahisi tu.
Just even some fresh carrots
Unachukua karoti ambazo hazijapikwa na nyanya ambazo hazijapikwa na matango.
or some tomatoes or cucumbers, but something fresh every day.
Kila siku ule kitu ambacho hakijapikwa.
And so that's our dinner.
Na hiyo ni chakula chako cha mchana.
And the best time is in the middle of the day.
Na hiyo chakula chako kizuri kabisa kinafaa mchana.
And then we want to have simple supper,
Na sasa tunatakiwa tuwe na chakula chepesi tu cha usiku.
a simple, healthful supper.
Chakula kizuri kichepesi kwa ajili ya usiku.
Now, sometimes we don't even eat anything for supper
Wakati mwingine hatuli hata chochote usiku,
because we've had a good breakfast and a good dinner, and we'll drink lots of water.
kwa sababu umekula mlo mzuri wa asubuhi na umekula chakula kizuri cha mchana, na sasa mnaendelea kunywa maji, kunywa maji.
But sometimes if we're on a heavy program,
Na wakati mwingine tunapokuwa katika majukumu mazito, pia tunakula mlo kidogo mwepesi jioni.
we also like a light supper. So we'll eat some fruit,
Unaweza ukala matunda, inawezekana ikawa ni ndizi au ukala nanasi au ukala chungwa, ukaviweka pamoja na tikiti.
maybe a banana, or some pineapple, orange, or even some watermelon. You see these beautiful berries on there.
Mtaona hapo nafasi nzuri hayo matunda hayo.
And my husband and I eat a lot of berries.
Mume wake na yeye wanakula hizo berries nyingi, na huo mkate wa mahindi, wewe kula kama mahindi kakuchemsha pamoja na hako kaepo kidogo.
And even this cornbread made out of cornmeal.
Now, I taught Upendo how to make these French toasts today.
Yeye na Upendo wametengeneza hizi mkate wa Kifaransa.
She is a wonderful cook, been feeding us healthfully.
Yeye ni mpishi mzuri sana. Mpigieni na makofi Mama Butoke.
And I'm going to teach her how to make this delicious cornbread.
Na nitamfundisha namna ya kutengeneza huu mkate wa mahindi.
So eat a good substantial dinner,
Kwa hiyo kula mlo mzuri kabisa wa mchana na chakula chepesi cha jioni
a light supper, and a big good breakfast.
na ule na kifungua kinywa kikubwa.
And that's the first principle.
Na hiyo ni kanuni ya kwanza.
Now, principle number two, the second thing is to reduce cholesterol and fat.
Sheria ya pili, punguza lehemu katika mlo wako.
So we need to do it by reducing animal products
Punguza vyakula vitokanavyo na wanyama
because these are high in cholesterol.
kwa sababu vimejaa lehemu.
But plant foods have no cholesterol.
Vyakula vya mimea havina lehemu.
So try to reduce the meat.
Endelea kupunguza hivyo vyakula vya nyama.
And some of you may need to do that gradually.
Yaani wengine itabidi mfanye polepole.
You might try one vegetarian protein a week,
Yaani mnaweza mkaamua tu mara moja kwa wiki mkaweka jamii ya kunde, wakati mwingine mkaiweka mara mbili, baadaye mweke mara tatu.
and then you do it twice a week, and then maybe 3 times a week, and then add a protein dish that's not animals, 4 times a week, 5 times, 6 times, and then 7 times,
Na kila siku unavyozidi kupunguza hiyo bidhaa za wanyama, una mara 4, mara 5, mara 6 unakula jamii ya karanga, mwishoni kabisa unaweza kwa wiki nzima.
until you have it all week.
Mpaka uko na wiki nzima kabisa haujagusa nyama.
So that's very important because you're going to have high energy.
Hiyo ni muhimu ndugu zangu, ni muhimu sana. Utakuwa bado na nguvu ya kutosha.
Pastor Finley and I have been plant-based vegetarians for 50 years.
Miaka 50 Mama Fini na Mchungaji Fini wamekuwa wakiwa hawatumii nyama miaka 50.
And we are filled with boundless energy.
Na bado unaona jinsi ambavyo wamekaa vizuri.
And so number 3,
Na kanuni ya tatu
on these 7 keys, 7 principles,
katika hizi sheria 7,
is to reduce the sugar consumption.
punguza matumizi ya sukari.
Excessive sugar
Matumizi ya sukari yaliyozidia
weakens the white blood cells
inapunguza chembe nyeupe za damu,
and elevates blood fats, contributes to obesity, depletes B vitamins,
inaongeza mafuta katika damu yako, inasababisha kuwa na fetma, inaiba vitamin B,
contributes to tooth decay, and actually contributes to diabetes.
inaozesha meno, inachangia kuwa na magonjwa ya kisukari.
So, at home we have a little song that's called Sugar in the Morning, Sugar in the Evening, and Sugar at Supper Time.
Huko nyumbani huko tuna wimbo tunaosema sukari asubuhi, sukari jioni na sukari wakati wa chakula.
Because Americans eat way too much sugar.
Kwa sababu Waamerika wanakula sukari nyingi sana.
Now, I'm not a singer, but maybe we ought to sing that.
Mimi si mwimbaji, lakini labda tutaimba hiyo.
Sugar in the morning, sugar in the evening, sugar at supper time. Eat that extra sugar and watch your health decline.
Haya, ngoja nijaribu na mimi. Sukari asubuhi, sukari jioni na sukari chakula cha jioni. Endelea kula sukari mpaka uone afya yako ikikwenda.
We need to cut down on the sugar
Tunatakiwa tupunguze kabisa sukari.
because Americans get 27.5 teaspoons a day.
Kwa sababu Amerika kwa siku moja wanakula vijiko 27.5.
And 9 out of 10 people all over the world are eating soft drink, drinking soft drinks.
Na watu 9 kati ya 10 wanakunywa soda na ina masukari mengi.
Too much sugar. And the vitamins and minerals are down.
Haina sukari, haina madini, ina kizio cha juu, joto cha juu.
And the calories are up. And my friends, sugar weakens the immune system.
Marafiki zangu, sukari inashusha kabisa kinga yetu.
And to be healthy, we need a strong immune system.
Na kuwa na afya njema tunatakiwa tuwe na kinga nzuri.
But then we need to reduce the salt.
Tunatakiwa kupunguza matumizi ya chumvi.
We need some salt, but not all that are in refined processed foods.
Tunatakiwa na chumvi kiasi, lakini sio vile ambavyo wanaweka kwenye vyakula vilivyosindikwa.
And then we need to increase the consumption
Na tunatakiwa kuongeza ulaji wa matunda, mboga, jamii ya karanga na nafaka nzima.
of fruits, vegetables, nuts, and whole grains. And start maybe by doing it even just one One day a week.
Yaani jaribu marafiki zangu hata mara moja tu kwa wiki.
But just increase those plant foods.
Yaani ongeza tu hivyo vitu kwenye mlo wako.
And then eat that substantial breakfast.
Kula mlo mzuri wa asubuhi.
Breakfast is the most important meal of the day
Kifungua kinywa ni chakula muhimu, ni mlo mzuri sana wa siku nzima.
because you've fasted all night.
Kwa sababu umekuwa ukifunga usiku mzima.
And now the body is in need of good food.
Sasa mwili unahitaji hivyo virutubishi.
And number 7, allow time between your meals
Na kanuni ya 7, ruhusu muda wa kutosha kati ya mlo mmoja na mlo mwingine,
so the food can digest.
ili tumbo lako liweze kumeng'enya chakula.
So we need about 5 hours
Angalau acha masaa 5 kati ya mlo na mlo.
between our meals.
Kati ya mlo na mlo.
So if we eat at 8 o'clock in the morning, then we eat at 1 o'clock.
Kama umekula saa 2 asubuhi, tena unakula saa 7 na tena unakula saa 12,
Then you eat at 6 o'clock. And then that gives you time to digest your food
na hiyo inakupa nafasi nzuri ya kumeng'enya chakula chako, alafu kabla hujaenda kulala.
before you go to bed. So another important principle.
Kwa hiyo kuna kanuni nyingine ya pili.
So let's look at eating at the right times.
Hebu tuangalie sasa habari za kula kwa wakati ufaao.
Well, we need to establish a regular schedule
Tunatakiwa tuwe na muda maalum ambao tunakula,
and establish that we have 2 or 3, no more than 3
yaani mara mbili, lakini si zaidi ya mara 3.
meals a day.
Milo miwili si zaidi ya mara 3 kwa siku.
And some people can get along very nicely
Na kuna watu wengine wanaweza wakafanikiwa vizuri sana, wanaweza wakafanya vizuri wa kila milo miwili tu, lakini watu wengine wanahitaji milo mitatu.
on even 2 meals. And some people need 3, but with nothing between.
Na lakini usiweke chochote katikati,
Because when we eat at nighttime,
kwa sababu unapokula usiku
it throws our weight and our health out of sync.
inatusababisha tunaongeza uzito na kuwa na matatizo.
And so this can lead to those chronic problems.
Hiyo inaweza ikatuletea magonjwa sugu.
So we need to make sure that we have early enough in the evening
Tunatakiwa tuwe na kanuni ya kujua kwamba tumekula mapema,
and light enough, like fruit,
lakini kitu chepesi tu kama matunda ili kiweze kumeng'enyeka vizuri.
so it can digest. And then eat the right amount.
Alafu kula kiwango sahihi.
Well, what's the right amount?
Kiwango sahihi ni kipi?
Enough to maintain your ideal weight.
Kuna uzito unaotakikana uwiano wake, kula kiwango hicho.
If when you get older, you're gaining weight, you're eating too much.
Unapokuwa mtu mzima unaongeza uzito unapokula sana.
And if you're losing weight,
Na ukiwa unapungua uzito zaidi, ina maana huli mlo unaotoshea.
then you're not eating enough. So you need to eat enough to maintain your ideal weight.
Kwa hiyo kula tu ya kutosha ili uzito wako ukae katika uwiano mzuri.
Gaining or losing weight means that you're either not taking in enough calories
Unapoongeza au kupunguza, ina maana huli chakula au unakula kingi cha uzio joto,
or you're eating too many calories.
au unaweka kizio joto kingi kwenye chakula chako.
Now, you won't get too many calories on this good fresh salad.
Bakuli kama hili halina kizio joto kikubwa.
And you can eat a lot of salad
Unaweza ukala bakuli nzima na ukaongeza nyingine na wala hautapata kitambi, hautapata shida yoyote.
without adding all those extra calories and all the fresh vegetables.
Ukila makachumbari yote na mamboga yote mabichi hautaongeza uzito.
You see, my friends, obesity is at an all-time high around the world.
Marafiki zangu, fetma imekuwa ni tatizo duniani kote
And it's even going up in Africa.
na inaongezeka hata hapa Afrika.
And so let's take a look at abdominal obesity.
Hebu tuangalie kuhusu kiriba tumbo.
Now, health experts say
Na wataalamu wetu wa afya wanasema
that abdominal obesity
kiriba tumbo
is when a woman has more than 35 inches
unapopima na hiyo measure, mwanamke akiwa na zaidi ya mzunguko wa 35 hapo kwenye kiuno
at the waistline, and men have 40,
na wanaume wakiwa na 40,
more than 40 at the waistline.
akiwa na zaidi ya 40 hapo ni shida.
So you need to measure just above the navel
Kwa hiyo unaenda kupimia pale kwenye kitovu na uende ukaangalia uone cha kwako ni nini.
and see what your measurement is. And women, if it's over 35,
Na ukiona kama kwa mwanamke ni 35, umeona hapo tayari kuna shida.
that's kind of a danger level. And men over 40.
Ina maana kuna shida.
And so let's have someone come out here.
Hebu tuwe na mtu kidogo aje, tafadhali njoo.
Pastor Mark, Pastor, we want you to come because we're going to measure you.
Tafadhali njoo. Mchungaji. Njoo, njoo mchungaji.
Come over here. Okay. Measure.
Come.
Hii ni hatari hii.
Here, measure.
Haya.
Woo. Oh, here.
Haya, hiyo.
Woo.
Hii ni shughuli.
We are too much.
Hii ni shughuli kabisa hii.
Oh, whoa. 50 some.
Ina 50 na kitu.
Two. You need a weight control program.
Unatakiwa uingizwe kwenye mpango wa kupunguza uzito, uanze kufanya mazoezi.
You need to exercise. And so we need to be exercising more.
Na unatakiwa uwe unafanya mazoezi ili twende.
Come on, let's go. You need Mrs. Finley's wellness program.
Unatakiwa uende ukapewe program na Mama Finley.
So I think you better go out and exercise and then come back.
Nenda kaendelea kufanya mazoezi na alafu urudi.
And then he better come back.
Alafu urudi na ule vile vyakula tulivyokuwa tunasema.
And while he's exercising and he's following Mrs.
Anatakiwa afanye mazoezi
Finley's program,
ili aweze kufuata Mama Finley mpango wake wa chakula.
let's look at what causes weight gain.
Hebu tuangalie nini kimemfikisha hapo.
Too many calories,
Anakula chakula chenye kizio joto kikubwa.
eating in between meals,
Atakuwa anakula katikati ya mlo na mlo.
drinking soft drinks, eating too much sugar, eating too many refined foods, choosing the wrong types of foods.
Huenda hata anakunywa soda. Anakula na sukari nyingi. Anakula vyakula vilivyokobolewa.
Hey!
Wewe mpigieni makofi.
Now let's measure. Woo!
Huyo, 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 na mimi naruka huyo, hiyo yuko fit. Safi, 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 safi. Usiondoke, usiondoke, usiondoke.
Hey, come back, come back, come back. We must now measure.
Yuko vizuri. Sasa inabidi tupime.
Oh, good.
Tupime tena, tupime.
Oh, good, good, yes.
Imekaa vizuri. Apongezwe pia, mpigieni makofi.
Yeah, good.
Anasaidia somo lieleweke vizuri.
So, my friends,
Usiondoke, usiondoke.
we need to eat at the right times. Oh, yes.
Tunatakiwa tule kwa wakati ufaao.
So, you need to have my workbook so you can follow the principles because you lost weight so fast.
Unatakiwa uwe na kitabu chake ambacho kitakuonyesha kanuni zote ili uendelee kuwa hivyo vizuri kabisa.
So good, and God bless you.
Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Mpigieni makofi.
So we need to eat at the right times and not too much and not late at night.
Kwa hiyo tunatakiwa kule katika muda unaofaa, wala sio zaidi na wala sio usiku sana.
And one reason we gain weight
Na kwa sababu moja tunayoongeza uzito sana ni kwa sababu hatufanyi mazoezi.
is because we don't exercise enough. Being overweight
Unapokuwa na uzito uliozidia inakuletea haya magonjwa yote, magonjwa sugu.
leads to these chronic diseases. And it's good nutrition,
Cha kwanza kabisa ni lishe bora, cha nyingine ni mazoezi na dhibiti uzito wako.
physical activity, and weight control. So here are your teeny tips.
Hapa kuna tipu za Mama Fini.
Eat a plant-based diet.
Kula chakula kitokanacho na mimea, punguza mafuta na lehemu, punguza matumizi ya sukari, punguza matumizi ya chumvi,
Reduce fat and cholesterol. Reduce sugar. Reduce salt. Increase vegetables and fruits.
ongeza matunda, mboga na nafaka.
Eat a substantial breakfast and allow 5 hours between your meals.
Kula mlo mzuri wa asubuhi. Ruhusu masaa 5 kati ya mlo na mlo.
And you can add 10 to 12 years to your life.
Kwa hilo tu unaweza ukaongeza miaka 10 mpaka 12 katika maisha yako.
My friends.